Mheshimiwa Japhet Hasunga, baadaye Dr. Pindi Chana na Mheshimiwa Elibariki Kingu wajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kupata nafasi na mimi niweze kuchangia katika bajeti hii. Jambo la kwanza nianze kabisa kwa kuunga mkono bajeti hii ambayo kwa kweli ni nzuri sana na yenye matarajio makubwa. Nampongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na timu yake kwa kazi kubwa ambao wanaifanya. Kwa kweli Mungu awabariki, mnafanya vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue nafasi hii kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa awamu ya sita, kwa namna alivyosikia kilio chetu, alivyosikia kelele zetu na kuamua kuja na bajeti ambayo inaenda kujibu yale yote ambayo tulimuomba. Katika bajeti hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefurahi kuona kwamba kwa mara ya kwanza tunakuja sasa na chanzo kingine kwa ajili ya ujenzi wa barabara za vijijini na mijini. Kwa kweli tunawapongeza sana. Lakini pia tunaenda kujibu hoja kubwa iliyokuwa inawasumbua wabunge kwa muda mrefu kwamba tunaenda kutekeleza huduma ya bima kwa wananchi wote. Wabunge hawa walikuwa wanapata shida sana, wanapigiwa simu kila kona kwa ajili ya kutoa fedha kuwasaidia wananchi kwenda kupata matibabu. Sasa hii tukiitekeleza itatusaidia sana kujibu zile hoja zetu. Lakini la tatu ni mikopo ya elimu ya juu, na ya nne miradi ya vielelezo ambayo inaenda kutekelezwa. Hivi vyanzo kwa kweli ni vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa namna bajeti ilivyo, kwa namna alivyoileta, kwa kweli inatia moyo sana na inaleta matumaini makubwa sana. Hongera sana. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu tulishatengeneza dira ambayo inaisha mwaka 2025 ambayo inataka maisha bora kwa kila Mtanzania, ambayo tuliweka vigezo vyetu. Na hapa takwimu zinaonyesha mambo mbalimbali ambayo serikali imefanya. Lakini ninataka niseme kitu kimoja. Kwanza nampongeza sana Mheshimiwa Waziri, lakini na serikali ya awamu ya sita na awamu ya tano kwa kazi walioifanya, kwa sababu kwa mara ya kwanza naona kilimo kimeweza kukua zaidi ya wastani wa ukuaji wa uchumi kwa Tanzania. Kwa sababu uchumi ulikuwa kwa asilimia 4.8, kilimo kilikuwa kwa asilimia 4.9. Hii ni mara ya kwanza, haijawahi kutokea. Kwa kweli hii tunawapongeza sana. Lakini tunaangalia pia mchango wa kilimo kwenye uchumi umechangia asilimia 26.9. Sasa hizi sera nikizungumzia kilimo, tukazungumzia viwanda, ndio msingi mkubwa na ndio nguzo na ndio vitu ambavyo tumevipa kipaumbele katika kipindi hiki. Hasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kusema kwa mfano viwanda vilikuwa kwa asilimia 4.5. Mchango wake kwenye pato la taifa ulikuwa ni asilimia 8.4. Lakini ukiangalia mchango wa sekta zingine, maji ilikuwa ni 0.5, umeme 0.3, afya 1.4. Kwa hiyo ina maana kuna sekta za muhimu ambazo zinachangia katika uchumi wa taifa letu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nitoe takwimu fupi. Ukiangalia ukuaji wa uchumi huu ambao tunao wa asilimia 4.8, bado wananchi wa kawaida hawawezi kuuelewa. Kwa nini hawawezi kuuelewa? Kwa sababu mfumuko wa bei ni asilimia 3.3. Ongezeko la watu population ni asilimia 3.2. Ukizijumlisha kwa hesabu za kawaida unapata asilimia 6.5. Sasa kama hizo zote zinachukua asilimia 6.5 na uchumi unakuwa kwa asilimia 4.8, maana yake wananchi hawawezi kuona matokeo chanya ya ukuaji wa uchumi. Kwa mantiki hiyo basi, lazima tuweke jitihada za kuongeza ukuaji wa uchumi ukue zaidi ya asilimia 6.5, ndipo wananchi wa kawaida tutakapokuwa tunasema takwimu uchumi umekua, wataona kweli umekua, kwa sababu hata mifukoni kwao utakuwa unaonekana. Bila hivyo itakuwa haiwezekani. Lakini pia kuna swala, kuna umaskini bado ni asilimia 25.7, riba kwenye mabenki ni asilimia 15.75, bado riba ziko juu. Na ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa awamu ya sita, kwa hotuba aliyoitoa kule Mwanza na hatua alizozisema kule Mwanza alipokuwa anafungua jengo la Benki Kuu, ndio msingi mkubwa wa hii budget.
Na ameagiza kwamba anataka riba kwenye mikopo ishuke, na bila riba kushuka hatuwezi kujenga uchumi. Na hili, mwenyekiti, linaendana sanjari na hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Waziri wa Fedha amesema hii hotuba lazima tufunge mikanda, na mimi nakubaliana kwa sababu ametekeleza sera zote mbili, anazitumia kwa wakati mmoja katika kuhakikisha anajenga uchumi. Anatumia government expenditure na anatumia taxation, yote amebana. Na kwa kawaida ukibana, matokeo yake ni kwamba uchumi unaweza ukadorora. Sasa ili kusiwe na mdororo wa uchumi, lazima Benki Kuu ije na sera za fedha za kuhakikisha riba kwenye mabenki zinashuka ili kuhakikisha mzunguko wa fedha unaongezeka. Sasa hili naamini litakaa vizuri na Benki Kuu watakaa vizuri, kwa sababu kazi ya Benki Kuu ni kuangalia kila jambo ambalo serikali inafanya na wao wanalisimamia kwa kutekeleza sera za fedha, kwa kuangalia ile riba, lakini kwa kuangalia mzunguko wa fedha. Hilo naamini watabalance, na ndio hapo uwekezaji na uchumi wetu utaweza kukua. Wasipofanya hivyo, kutakuwa na mdororo wa uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo ya msingi ambayo mimi nafikiri, kwa sababu hotuba hii imejibu karibu vitu vyote vingi, mimi naomba nipendekeze mambo yafuatayo ili yamsaidie Mheshimiwa Waziri na kuhakikisha kwamba tunaenda sasa, tukimaliza hii miaka 5 tunafika mahali pazuri zaidi. Jambo la kwanza, mimi napendekeza Mheshimiwa Waziri, ni vizuri ukarudisha ile tume ya mipango. Tume ya mipango ambayo ilikuwepo, kazi yake iwe sasa ni kufikiria vipaumbele, kuangalia vitu ambavyo nchi inaweza ikafanya, kuangalia namna ufuatiliaji na tathmini inavyotakiwa kufanyika ili utekelezaji wa bajeti na allocation ya resources ifanyike sawa sawa. Mimi naamini hii tume itasaidia sana, na hii ndio itakuwa na dialogue kubwa ya kuwafanya watu wote waweze kushiriki katika mjadala mpana wa namna ya kujenga uchumi wa nchi yetu. Jambo la pili, ukiangalia sekta ya kilimo, ukiangalia viwanda, ukaangalia kwenye biashara, utaona tija bado iko chini sana. Mpaka sasa hivi hatuna chombo chochote katika nchi hii kinachozungumzia masuala ya tija, namna ya kuongeza tija, namna ya kuhakikisha kwamba tunapandisha uongezaji wa tija katika uzalishaji. Hivyo basi mimi nashauri muangalie uwezekano wa kurudisha Baraza la Taifa la Tija ili lisaidie katika uchambuzi na kuhamasisha na kuwa na kampeni kali ya kuhamasisha namna ya kuongeza tija katika kilimo, kuongeza tija kwenye mifugo, kuongeza tija kwenye uvuvi, kuongeza tija kwenye viwanda, kuongeza tija kwenye huduma mbalimbali za uzalishaji. Hiyo itatusaidia sana, itatupeleka mahali ambapo ni pazuri. Jambo la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazungumzia ujenzi wa SGR ambao itaenda kuchochea uzalishaji na kujenga uchumi wa nchi yetu hii. Na mimi napendekeza ile TAZARA upande wa nyanda za juu kusini tunaitegemea sana. TAZARA ile mpaka sasa hivi ina uwezo wa kufanya kazi vizuri, lakini hatuna mabehewa ya kutosha na hatuna management ya kutosha. Kwa hiyo ni vizuri Mheshimiwa Waziri mkaimarisha management ya lile shirika, mkaongeza mabehewa, yatachangia kwa kiwango kikubwa sana katika uchumi wa nyanda za juu kusini, na hivyo tutakuwa tunaenda sambamba na huu ujenzi wa SGR ambao tunajenga katika maeneo mengine.
Taarifa, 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 taarifa mwenyekiti.
Ninadhani kwamba hii ni kitu muhimu sana. Jambo la nne ambalo nataka kupendekeza,
Taarifa, Mheshimiwa Hasunga, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mzungumzaji Mheshimiwa mbunge kwamba unavyozungumzia shirika la reli la TAZARA halina faida tu ndani ya nchi yetu. Shirika lile reli ile inaunganisha Tanzania na Zambia. Hivyo uchumi wa nchi hii ya Tanzania na Zambia tuna kitu kinaitwa kwenye uchumi comparative advantage. Yale ambayo yanapatikana Zambia, yanapatikana Tanzania tunayapata sisi wa Tanzania, na yale yanapatikana Tanzania hayapatikani Zambia, wanayapata wa Zambia. Asante.
Mheshimiwa Hasunga.
anaipokea taarifa hiyo, lakini nataka nimwambie kwamba TAZARA ni kitu muhimu sana kwa sababu kitasaidia kupunguza gharama za usafirishaji wa uzalishaji wa mikoa ya nyanda za juu. Kwa hiyo tukiwekeza pale tutahakikisha masuala ya, na pia ina connect na Zambia, na ndio maana tuliomba kwamba pale Tunduma pale Mpemba tutengeneze bandari kavu ili mizigo yote ya SADC wao wanakuja kuichukulia pale, ikisafirishwa mpaka pale. Mimi naamini kwamba tutakuwa tumefanya vizuri sana katika uchumi. Lakini jambo la nne nililokuwa nataka kupendekeza Mheshimiwa Mwenyekiti ni swala la kuongeza uwekezaji katika sekta za uzalishaji.
Nimeangalia namna fedha zilivyotengwa kwa ajili ya kuongeza uzalishaji kwenye sekta za uzalishaji, bado hatujaweka vizuri. Nafikiri Mheshimiwa Waziri mkalitafakari na kuliangalia kwa mapana na marefu, hili litasaidia sana. Jambo la tano ambalo nataka niseme ni kuhusu sekta jumuifu ya masuala ya fedha. Sasa hivi kuna ukwasi kwenye mabenki. Mabenki mengi hayana uwezo wa kutoa mikopo kwa sababu hayana fedha za kutosha. Na hii inatokana kwamba mabenki mengi yameconcentrate mijini, yanatoa mikopo kwa watu wachache, watu walio wengi hawajajumuishwa katika mfumo jumuifu wa masuala ya fedha, yani financial inclusion. Kwa hiyo basi, katika jitihada ambazo serikali ilikuwa imechukua na mkakati huu wa kuhakikisha kwamba sasa tunatumia teknolojia, tunatumia mitandao hii ambayo inayo Vodacom, sijui Tigo na nini, umewafanya wananchi walio wengi sasa waweze kuingia katika sekta jumuifu ya masuala ya fedha. Sasa basi, tunapokwenda kuchaji pale inabidi tuchukue na tahadhari kidogo, kwa sababu inaweza ikarudisha nyuma kwa wananchi wengi kuwa katika mfumo jumuifu. Na madhara yake ni nini? Kumanage uchumi ambao ni informal, ambao hauko kwenye sekta rasmi, ni kazi kubwa sana. Lakini tukijenga uchumi ambao ni formal, kila mtu yuko included, kila mtu anaweza kuaccess mikopo, kila mtu anaweza kuwekeza, hiyo itatusaidia sana katika kuweza kujenga uchumi imara na kuweza kufikia malengo yale tunayokusudia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka kusema kwamba Waziri Mkuu wa Singapore alipokutana na viongozi wa Afrika baada ya kustaafu mwaka 92, aliulizwa, unafikiri ni vitu gani nchi za Afrika zinaweza kujifunza kutoka Singapore zikaendelea kama wewe mlivyoendelea kule Singapore? Sasa yeye alisema, ningekuwa rais wa Afrika ningekuja na mambo 7. Mheshimiwa Mwenyekiti, naona bahati mbaya muda haukuwa kwangu, basi nataka kusema, lakini mimi naunga mkono hoja. Nataka niseme bajeti hii tuiunge kwa kila namna, tumsaidie rais, tuisaidie serikali ya awamu ya 6, tukatekeleze miradi ya vielelezo ili tuweze kufikia malengo yanayokusudia. Asante sana na kushukuru sana kwa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Hasunga.